Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, na nina uzima, furaha daima, njooni kafura ini hapo. Msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo. Mahitaji yangu yote, magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njooni kafura ini hapo, asiananiano msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Wote tunaosumbuka na kulemewa, kuna uzima, furaha daima, njooni kafura ini hapo. Oh, njooni rimanasia nane aya, oh, njooni kafura ini hapo. Yeye alibeba fadhaa zetu, yeye alibeba masumbuko yetu, yeye alibeba mateso yetu. Tumaini letu lipo kwake Bwana, njooni kafura ini hapo. Haleluya.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa, ni siku nyingine ambayo imebeba utukufu wake katika siku hii ambayo yeye Bwana ameichagua. Ameichagua kwa ajili yangu, ameichagua kwa ajili ya kwako. Ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo, una kila sababu ya kusema asante Yesu, kwa sababu umeniamsha tena katika siku hii nyingine. Kwa sababu hao hao wengine walitamani kuweza kuamka katika siku ya leo, lakini hawakuweza. Lakini wewe Bwana amekupa kuweza kuamka. Kuna watu walipanga mipango yao juu ya Januari ya siku ya leo, lakini haikuwezekana. Ni Januari iliyobeba ushuhuda, ni Januari hii ya tarehe 26 mwezi huu ambao ni mwezi wa Nisani Kiyahudi, lakini pia ni mwezi wa mwanzo, ni mwezi wa mwanzo katika mwaka 2024. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya Januari tulivu ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yangu, kwa ajili ya kwako, ili tuendelee kutimiliza ile mipango tuliyokuwa nayo. Inawezekana mwaka jana hatukwenda kama jinsi ambavyo ilivyotakiwa tuende, lakini katika mwaka huu bado tunaamini ya kwamba tena katika huyu Mungu aliye mwaminifu anaweza kufanya tena. Inawezekana ulipita kwenye kipindi cha magonjwa, ulipita kwenye kipindi kisichoeleweka kwenye maisha kwako, lakini najua tena Bwana anakupa nafasi hii nyingine katika siku hii ya leo kuweza kusimama katika wasaa huu na kuweza kupokea zile baraka za Mungu za msalaba. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema, kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya uweza ambao wanaoachilia katikati ya maisha kwetu kila itwapo leo. Na kukaribisha kwa moyo wa shukrani kabisa, na kukaribisha kwa moyo wa ibada. Uendelee tena kumlingana Mungu katika siku hii ya 10 na ngapi? Ya 13 katika siku 21 tulizo nazo. Siku zinakimbia kweli kweli, na Bwana aliyetupa uweza wa kuweza kukaa katika maombi haya ameahidi katika neno lake, nasi tunaamini kabisa ya kwamba kile alichoahidi ndicho tunachosimama nacho kwa ajili ya kupokea zile baraka zitokazo kutoka kwake, na tukijua ya kuwa wiki hii Bwana ametupa agenda za kusimamia ili tumiliki zile milki za familia zetu. Haijalishi ya kwamba umetoka katika familia ipi na haijalishi umetokea wapi, lakini jitie moyo katika Bwana ya kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Unaweza ukachukua nafasi hii ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo kushare ibada hii na watu wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani, karibu kwa ajili ya kuweza kumlingana Bwana. Nao watapokea kitu chema kutoka kwa Bwana, nao watakushukuru kwa kile ambacho Mungu amekutumia kuweza kusema na wao kwa njia hiyo ya kushare kile ambacho umeshare nacho, ambayo ni ibada. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, na kukumbusha tena, fungua moyo wako ili uweze kupokea, lakini ondoka kwenye mazoea ili uweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia uweze kufika. Baba Mtakatifu, tunaliabudu jina lako. Ni nani wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe Bwana wa kuabudiwa? Ni nani wa kuheshimiwa isipokuwa ni wewe wa kuheshimiwa? Tunanyenyekea sana mbele za uso wako katika siku hii ya leo. Ni siku ya wiki hii ya mwisho, ni siku ya mwisho katika wiki hii, lakini ni mwendelezo katika wiki ijayo wa siku ya 14, leo ikiwa ni siku ya 13. Tunaomba uwepo wako na tunaomba neema yako isiondoke kwetu, bali ukae pamoja na sisi kila tuendapo, na ujifunue kwetu e Bwana, nasi tupokee kile ambacho kitokacho kwako. Tunakuamini 100% ya kwamba yale tuyaombayo yatakuwa ya kwetu, kwa sababu sisi tumeamini kutoka kwako na ya kuwa wewe ni mtendaji na mwaminifu katika maisha ya kwetu. Ninaomba e Bwana, siku ya leo tena ukaseme nasi waziwazi katika dakika hizi chache tulizo nazo, na kila mmoja wetu akapate kupokea ile neema na kile ambacho umekikusudia kwa ajili ya kwake. Ninaomba hayo yote Yesu Kristo ni kwa ajili ya utukufu wako, ule utukufu mkuu utokao kwako e Bwana, ukaudhihirishe katikati ya maisha ya kwetu katika siku hii ya leo, nasi tukapokea kutoka kwako, kwa kuwa wewe ndiye mpaji katika maisha ya kwetu. Tunaomba Roho Mtakatifu ukanitumia tena kama chombo chako kikali cha kupuria, ili nikanene neno lako katika ujasiri wote, kuachilia hekima, ufahamu na maarifa katikati ya watu hawa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo uachilie utulivu ndani ya kila mmoja, kwa sadaka ile ya damu ya Yesu Kristo ikawape kupokea sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru. Amen. Fungua na mimi tena kile kitabu cha Hesabu, kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 14 mstari wa 8. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 14 mstari ule wa 8. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ikiwa Bwana anatufurahia. Naomba kila mmoja arudie hii sentensi. Ikiwa Bwana anatufurahia, ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninaomba usome nami tena kitabu kile cha Zaburi ya 89 mstari ule wa 20 mpaka 23, lakini ukipata nafasi unaweza kuendelea 24 na kuendelea ili kupata kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupata ndani yake. Kitabu cha Zaburi ile ya 89 mstari wa 20 mpaka 23. Biblia inasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia, nitawapiga wanaomchukia. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema ambayo Bwana ametupa katika siku hii ya leo kwa ajili ya kutafakari ujumbe wa neno lake. Lakini kile ambacho ninachoweza kukukumbusha na kuweza kukuambia kwamba tunasimama nacho katika maombi haya katika siku hii ya leo ya 13 ni namna ipi iliyo bora, lakini kusimama katika kufikiri kile ambacho Yoshua na Caleb walizungumza. Hii ilikuwa ni statement ya Yoshua na Caleb ambao walizungumza katikati ya mkutano ule ambao walileta taarifa juu ya ile nchi ambayo walienda kuipeleleza. Macho ya Yoshua na Caleb yaliona ugumu, yaliona milima, yaliona mambo yasiyokuwa mepesi kwa ajili ya kwao na kwa ajili ya kile ambacho walichokuwa wanakifikiri ya kwamba Mungu alichokuwa ametenga kwa ajili ya maisha ya kwao. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kulikuwa kuna statement ya kimbingu ya kwamba atawapeleka katika nchi ijayo maziwa na asali. Lakini kulikuwa kuna statement ambayo mazingira yalikuwa yakizungumza, hali ilikuwa ikizungumza. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Wale ambao Mungu alitupa nafasi katika siku ya jana, ile ya jana tulibahatika kukaa na kile kitabu cha, ukibahatika kukaa na kile kitabu cha mtumishi wa Mungu alichokiandika Isaya, ile sura ya 62 ule mstari wa kwanza na hata ule wa 4. Maandiko yako wazi kusema katika kitabu kile cha Isaya ile sura ya 62 mstari ule wa 4, nikijumlisha na mistari hii ina vitabu hivi viwili nilivyovisoma katika siku ya leo, ili kuunganisha na kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Jana tulijifunza na jana tuliweza kuomba. Naamini sasa hivi unalo jina jipya kila mahali unapokwenda, na jina lako ni Hefsiba. Wewe ambaye ulifuatilia jana au umeelewa kile ambacho nimeendelea kuzungumza, lakini pia kama ukufuatilia unaweza ukarudi pia kufuatilia, sio vibaya. Lakini maandiko matakatifu yanasema ya kwamba hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Hapa ndipo nilipokuwa nataka kuzungumza. Hutaitwa tena aliyeachwa. Hiyo tulizungumza jana, na ndio maana Mungu akatupa jina jipya linaloitwa Hefsiba. Lakini pia anasema wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Neno ukiwa ni neno ambalo limezungumzwa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 2. Ukisoma Mwanzo 1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ukianza ule mstari wa 2 utagundua kuna neno ndani yake tena, nchi ilikuwa ukiwa na giza na utupu. Hivyo vyote vilijumuishwa ndani ya Mwanzo ile 1 mstari wa 2. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza na wewe kuendeleza kile ambacho Mungu ametaka uweze kujifunza katika siku ya leo, lakini pia kuweza kupokea zaidi. Anasema na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Nataka uone hapa, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia. Kwa hiyo neno Beula ni kwa kuwa Bwana anakufurahia, lakini pia na nchi yako itaolewa. Mahali tunapozungumza juu ya nchi, hatuzungumzi juu ya taifa, tunazungumza juu ya eneo au ardhi. Eneo au ardhi. Kila mwenye kufanya kitu ana eneo analofanya kitu, na moja ya kitu ambacho adui mara nyingi huwa anakisimamisha kwenye maeneo ya familia nyingi ili wasiweze kumiliki ni kuiachilia roho ya ukiwa iweze kukaa kwenye lile eneo. Na hiyo roho ya ukiwa mara nyingi hutafutwa katika mipango mikakati kadha wa kadha. Saa nyingine ni kukutengenezea mazingira yatakayokufanya ili ukiwa huo Uweze kukaa kirahisi. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Neno la Mungu liko halisia na kusema kile ambacho Mungu ametaka tuweze kukielewa katika siku ya leo. Ukisoma kwenye Isaya anasema ya kwamba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Sasa mimi nilikuwa nataka tuone lile neno Beula au kwa kuwa Bwana anakufurahia, na ndilo tutakaloliangalia katika siku ya leo kwa mapana yake, kwa sababu tunayaombea maono tuliyo nayo, tuliyoandika kwenye diary ya kwetu, pamoja na mipango mbalimbali tuliyojiwekea katika malengo tunayoyajua, tunataka kuenda wapi na tunataka tufike wapi. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuyaangalie na kuweza kuyaombea, na eneo mojawapo ndo hili hapa. Ili uweze kumiliki zile milki za familia, lazima uwe makini sana katika kujifunza hili ambalo nataka ujifunze na mimi katika siku ya leo. Nitamgusa Yeshua na Caleb, lakini nitamgusa Daudi kuweza kutuonyesha kile ambacho Mungu anachotaka kwetu ili tuweze kumiliki, ili yeye aweze kutufurahia. Yeshua na Caleb wanaleta statement inayosema ya kwamba ikiwa Bwana anatufurahia. Lakini ukirudi kwenye ile Isaya anasema na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, kwa kuwa Bwana anakufurahia. Okay, kile ambacho cha msingi nilichokuwa ninaangalia ni kwamba kuna namna kila mmoja wetu anatakiwa kufikiri juu ya kile ambacho anachokifanya. Je, Bwana anamfurahia? Bwana anamfurahia? Bwana anamfurahia? Have you ever asked yourself, what does God proud of you for? Umewahi kujiuliza nini ambacho Mungu anajivunia kupitia wewe? Umewahi kujiuliza? Umewahi kutafakari? Umewahi kuangalia? Okay, mimi ni fulani, nina nini ambacho Mungu akijiangalia kwangu anaweza kukifurahia na anaweza kujivuna ya kwamba yes, nina mtu fulani pale, yes, nina yule fulani pale. Okay, utanielewa tu taratibu katika siku hii ya leo, lakini kile ambacho kitakuwa ni msisitizo wa kwangu, hakikisha kwenye maisha ya kwako unafanya kitu kitakachomfanya Mungu ajivunie wewe. Make sure you are doing something that will make God proud of you. Lazima hakikisha iwe ndio msisitizo wangu katika siku hii ya leo, lakini sio rahisi kama jinsi unavyodhani ya kwamba kusema Mungu anajivunia mimi hiki au nitafanya kirahisi Mungu kujivunia mimi hiki. Ndio maana tunakaa kwenye maombi siku ya leo, ndio maana tunaomba siku ya leo, na ndio maana inakuwa ni prayer point ya kwetu kusimama nayo siku ya leo, ili Mungu aweze kutusaidia na tuweze kwenda mahali ambapo Mungu ametaka tuweze kwenda. Haiwi ni kwa faida yetu peke yetu, inakuwa ni kwa ajili ya kwetu pamoja na kizazi chetu. Unaelewa kitu unachotaka kuzungumza? Mtu mmoja ndani ya familia au mwanafamilia yoyote atakayefanya jambo litakalomfurahisha Bwana, kuna kitu anakuwa amekiingiza ndani ya familia kwa ujumla. Naelewa kitu unachotaka kuzungumza na wewe. Soma na mimi kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 10 mstari wa 15. Utaelewa kitu unachotaka kuzungumza. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 10:15, tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, nami ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Ikiwa baba zetu walimfanya Mungu kuwafurahia, kuna kitu tunakipokea kutoka kwa baba zetu. Sasa tunajua familia nyingi Afrika wakati huu, kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, ndiyo neema inavyozidi kuingia, na kama neema inavyozidi kuingia, kuna namna ambavyo huko nyuma mambo hayakuwa sawa, lakini kama hayakuwa sawa, haitoshi kuacha ya kwamba yaendelee kuwa kama jinsi yalivyokuwa. Kuna kitu cha kufanya. Unaniuliza Mwalimu Mlawi, unataka kuzungumza kitu gani? Nafundisha juu ya maandiko na kile ambacho Mungu anachotaka tuweze kukiangalia pamoja mimi na wewe katika siku hii ya leo. Ukiangalia maandiko hayatunyimi kuona ni kwa jinsi gani ambavyo Tunaweza tukawa tunamfurahia Bwana. Unaona kile ambacho umuhimu wa kwake kilichoko ndani yake, na unafikiri ya kwamba ikiwa 2024, je, itabaki kuwa kama 2023, ya kwamba nitaishi katika ukawaida nisipomfurahisha Bwana, kutatokea kitu gani? Okay? Chochote ambacho Mungu hufurahia ni lazima mtu aelewe ya kwamba ndicho ambacho Mungu huwekeza nguvu yake ndani yake. Narudia tena, chochote kile au yeyote yule ambaye Mungu humfurahia, Mungu ameiweka nguvu ndani yake. Ndicho ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe. Mungu akikufurahia, Mungu akikufurahia, Bwana Mungu akikufurahia, wewe na jamaa yako, wewe na nchi yako, wewe na maeneo yako yote, Bwana ataiachilia nguvu ya kwake. Kuna watu wanaoishi kwenye neema ya watu wengine, hilo halina ubishi, kwa sababu kuna watu ambao walitangulia kumfurahisha Bwana. Haijalishi mwenzako yukoje, lakini Mungu amekupa neema wewe katika familia unayotoka. Mungu atafanya jambo, ataiwekeza nguvu yake kwa niaba ya kwako. Mungu anapoangalia, ndo maana unakumbuka yale mahojiano ya Ibrahim na yule malaika aliyekuwa anaenda kuteketeza kule Sodoma. Alimwambia, je, wakipatikana wawili wenye haki itakuwaje? Je, wakipatikana mmoja mwenye haki itakuwaje? Lakini Ibrahim hakujua ya kuwa wakati umeisha, ndipo ambapo hakuendelea kusimamia kile ambacho alitakiwa kusimamia. Kwa hiyo baadaye akaja kugundua ya kwamba hakuwa ameweza kuelekeza kile ambacho kilichoelekeza, kwa kuwa Mungu alichokifanya ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaondoa wale ambao walikuwa wenye haki na nyumba za kwao. Nisikilize vizuri, kuna kile ambacho tumejifunza kwenye Ezekieli 22:30 ya kwamba Bwana anaangalia mtu ndani ya boma ambapo palipobomoka ili aweze kupajenga ili asije akaharibu ule mji. Okay, nachotafuta kukuelewesha kikubwa zaidi ni nini kwa kile ambacho Mungu anatamani uweze kuwa nacho 2024 ni namna ambavyo tunavyoangalia kesi ya Yoshua na Kalebi. Tunajifunza kitu kimoja hapo kikubwa sana. Nilizungumza pale mwanzoni nikasema ya kwamba kuna namna mazingira yalizungumza against Mungu alivyokuwa anazungumza. Nisikilize vizuri. Kuna namna ambavyo mazingira, lile eneo lako, unapoenda kwenye eneo lako la biashara, unapoenda eneo lako ambalo umefanyia investment au umekaa au nyumbani kwako, kuna kitu ambacho huwa kinazungumza. Kuna namna mazingira huwa yanazungumza. Unapokutana na hali, huwa hali zinazungumza, na mara nyingi huwa zinazungumza against kile ambacho wewe umekisikia kutoka kwa Mungu. Sasa kwa mfano, jana kila mmoja wetu anaamini ya kwamba amepewa neno, amepewa jina jipya, na jina jipya lile ni neno linaitwa Hefsiba. Umetajwa na kinywa cha Bwana. Nisikilize vizuri, kuna watu wengine wataanza kujikuta sasa wanakuwa na maisha ya kigeugeu, badala ya kumtazamia Bwana na kuendelea kufikiri namna ambavyo kinywa cha Bwana kimewataja, kuona namna watakavyoenea, wanajikuta ya kuwa wanaingiwa na mashaka huko ndani. Hivi kweli naweza nikajulikana mimi? Hivi kweli ninaweza, biashara yangu inaweza kufahamika kweli? Mimi nafanya kitu gani ambacho ni cha tofauti na wengine? Kwa unajikuta ya kuwa kuna namna ambavyo unaangusha kile ambacho Mungu alichokiwekeza ndani yake kwako, ndani yake na ndani yake, ili kiweze kutokea kwenye maisha kwako. Hakiwezi kutokea kwa sababu ya hali ya namna hiyo. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Wanadamu wamejaa kigeugeu. Wakati mwingine unaweza ukafikiri ya kwamba kutajwa na mwanadamu kunaweza kukawa vizuri, ni nzuri zaidi, lakini ni nzuri, lakini siwezi kukwambia ni nzuri zaidi. Kwa sababu gani? Mwanadamu anaweza akakutaja kulingana na namna ambavyo yeye alivyo, kulingana na upana ambao yeye alionao, lakini Mungu kwa kinywa chake akikutaja, kila mahali utaweza kuenea. Unajua watu wengine wanaanza kujikuta ya kuwa wanasikiliza kile ambacho watu wanazungumza, na hapa ndipo nachotaka kuzungumza namna ambavyo unatakiwa kuwa makini. Tunaelekea weekend, najua Jumatatu tutaendelea na maombi haya kwenye siku ya 14, lakini ni lazima nikuelekeze na kile Roho Mtakatifu alichonituma niweze kukuambia. Tunahitaji kufanya mambo kwa kumfurahisha Mungu na sio kuwafurahisha wanadamu.
2024 jitahidi kumfurahisha Mungu as much you can. Jitahidi kumfurahisha Mungu, jitahidi, make sure unamfurahisha Mungu. Nimekwambia hicho jambo, usije ukajaribu kutafuta kumfurahisha mwanadamu. Wakati mwingine mwanadamu hugeuka, wakati mwingine umeachiwa majeraha ndani ya moyo wako kwa sababu kuna kitu ulizingatia cha kumfurahisha mwanadamu, na baadaye kikatokea vice versa, kikatokea kinyume chake ya kile ambacho ulichotakiwa kuweza kukipokea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale, yeye Yoshua na Caleb anasema ikiwa Bwana anatufurahia 2024 atatuingiza. Mimi sijui ya kwamba unataka Mungu akuingize wapi. Sijui kama unataka Mungu akuweke wapi, akuweke kwenye nini, akuweke kwenye utukufu upi wa kitu gani. Lakini je, ndani yako unatafuta kuona neema ya kumfurahisha Bwana? Anasema ikiwa Bwana anatufurahisha. Na moja ya kitu muhimu sana ambacho nilikuwa ninakiangalia nikawa nakiona ya kwamba kuna wakati tumekosa nguvu ya kufanya yale ambayo tuliyopaswa kuyafanya. Si kwa sababu tulikuwa hatuwezi kufanya. Si kwamba tulikuwa hatufanyi. Tulikuwa tunafanya, lakini hatukuwa na nguvu kiuhalisia ya kuweza kukamilisha kile ambacho tulichotakiwa kukamilisha. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Unaweza ukawa na umeme ndani, lakini umeme ulionao ndani hauwezi kusukuma kila kitu. Utanielewa kitu ninachotaka kuzungumza, bali zile volti, bali kile kiwango halisia ambacho kinachotakiwa kuwepo ili kuweza kusukuma ile mitambo au kusukuma kila kitu unachohitaji kuweza kusukuma. Unaweza ukawa na nguvu, lakini unahitaji nguvu zaidi kuweza kukamilisha kitu. Na ndio maana unaweza ukaangalia kwenye ujenzi wa ukuta ule wa Yerusalem, kuna kitu cha namna hii kiliweza kutokea. Ukisoma ile kitabu cha Nehemia sura ile ya 8 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona, kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msimhuzunishe, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kile ambacho ninachojaribu kukuelewesha na kuweza kukukumbusha ya kwamba Bwana akikufurahia kutapata kila nguvu ya kuweza kufanya kila chochote unachotaka kufanya. 2024, omba sana kumfurahisha Bwana. Omba neema ya kumfurahisha Mungu wako. Narudia tena, omba neema ya kumfurahisha Mungu wako. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Wakati mwingine hatuwezi kumfurahisha Mungu nje ya imani tuliyonayo. Na hichi ndicho kilichokuwa kinamtofautisha Yoshua na Caleb na wale wapelelezi wengine. Wale wapelelezi wengine walikuwa wanaona majitu, walikuwa wanaona Wanefili, walikuwa wanaona wana wa Anaki, wakaona wale ni watu ambao hawawezi kuwaruhusu kukaa katika ile nchi, lakini walikuwa wanaelewa ya kwamba Mungu wao ni nani mbele ya wale Wanefili. Na hichi ndicho ninachotaka kuzungumza na wewe, kuendelea kuweka msisitizo katika siku ya leo. Nazungumza na mtu mmoja ambaye imani yake imetindika. Hata katikati ya maombi haya tumeanza maombi, lakini umeendelea kuomba kinyonge, lakini hauombi jinsi ambavyo ulivyotakiwa kuomba, kwa sababu ndani yako imani yako imetindika. Mimi sijui umekutana na majeraha gani, sijui kuna kitu gani kilipita kikaigusa imani yako, lakini Bwana amenituma katika siku ya leo. Anahitaji leo hii tena umfurahishe. Hebu amini ya kwamba yeye ni Mungu aliyeko juu ya vyote. Unapoamini kuna nguvu inaachiliwa ndani yako, na ndio maana inaandikwa katika kitabu kile cha Waebrania. Ukisoma vizuri ile Waebrania 11 ule mstari wa 6, maandiko yanasema ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haiwezekani kumpendeza. Neno kumpendeza halina tofauti sana na neno kumfurahisha au neno ya yeye kutofurahia. Maana yake pasipo imani hatuwezi kumfurahisha Bwana, hatuwezi kumpa Mungu aweze kutufurahia, hatuwezi kuiona furaha ya Bwana ikidhihirika katika kila tunachokifanya. Ndugu yangu na rafiki yangu, maandiko yanasema ya kwamba kwa maana mtu amwendeaye Mungu Lazima amini ya kwamba yeye yuko, kwa maana yeye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuna kitu baada ya Mungu kukufurahia. Kuna jambo linalofanyika kwa utofauti baada ya Mungu kukufurahia. Mungu akiwa amekufurahia, my God, my Lord. Ndio maana wakati mwingine nataka kuzungumza na wewe nikakwambia kwamba jitahidi kumfurahisha Bwana na sio mwanadamu. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Wakati mwingine tumeenda kwa mazoea, wakati mwingine tumeenda alimradi, wakati mwingine tumetafuta sana kuwafurahisha watu ili watu watuone tuko vizuri, lakini wakati mwingine hatukuwa tumelenga kumfurahisha Mungu. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kama unafikia mahali na kusema ya kwamba ninayo imani, imani tulio nayo kwa asilimia kubwa ya watu wengi ni sisi wa Kristo ni imani ya mdomoni. Hatuoni imani halisia inayozaliwa ndani ya moyo wa mtu, kuishi katika maisha halisia ya mtu. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Watu wengi wamebaki na imani walio nayo mdomoni, wamebaki na imani walio nayo kwenye imani walizo nazo, lakini ile imani haiwasaidii kufanya kile ambacho Bwana akikiona akinaweza kumfurahisha. Haikuwa ni rahisi sana kwa Yoshua na Caleb kusimama katikati ya mkutano kuambia ya kwamba ikiwa Bwana anatufurahia atatupa kuingia na kumiliki nchi hii. Nazungumza na mtu mmoja aliyekata tamaa, aliyeona ya kwamba hawezi kuendelea tena. Nazungumza na mtu mmoja ya kwamba ameugua kwa muda mrefu, umeketi kwenye magonjwa kwa muda mrefu, umeketi kwenye kunyanyasika kwa muda mrefu, umeketi kwenye kuonekana hufai kwa muda mrefu. Niko hapa kutangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema ambayo Bwana atakayoiachilia juu yako baada ya maombi haya, utamfurahisha Bwana, utamfurahisha Bwana. Na ukimfurahisha Bwana, Bwana hakika atakuingiza katika uzima, atakuingiza katika afya, atakuingiza katika faida, atakuingiza katika kilicho chema alichokuandalia 2024. Namuona mtu mmoja ambaye amefika mahali haelewi kile anachokifanya, lakini ndani yako isemeshe imani yako, isemeshe imani yako na utaona kuna kitu cha kufanya. Yakobo anasema ya kwamba wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo haizai. Mimi sijui imani yako iko wapi. Sijui imani yako iko wapi mbele za Mungu. Unajua ya kwamba mahali unakopita ni wapi. Unajua changamoto unazokutana nazo ni wapi. Kuna wakati mwingine shetani amekuwa akipambana na sisi tusitoe sadaka, lakini wakati mwingine tukatoa, lakini akatubana kwenye imani, tusitoe katika kuamini. Ndio maana kuna wakati hatuoni yale matokeo tuliyotakiwa kutokea wakati fulani. Wakati mwingine nataka kuzungumza na wewe ni nini? Nisikilize vizuri. Kama imani yako haiko kwenye kukupa kufanya jambo fulani, imani yako haikusukumi kufanya jambo fulani katika hiyo imani, ujue ya kuwa uko kwenye upande wa kutokumpendeza Bwana. Mungu akurehemu na Mungu akusaidie, atupe rehema zake ili tusimame kwenye ile imani na kile ambacho Mungu anachotusukuma kukifanya. Naniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kama unafanyaga mambo yako bila imani, hata kama ni mazuri kiasi gani, ila hayana imani, hata kama ni mazuri kiasi gani, lakini ndani yake hayajachangamana na imani, hayana maana mbele za Mungu. Ndio maana tuna kundi la watu ambao wanakuambia, mbona nimeomba sana, mbona nimefanya hichi sana, mbona nimetenda kile sana. Wakati mwingine ndicho ambacho ninachotakiwa kuweza kuzungumza na wewe. Ndio maana shetani anatupeleka mbali sana, hata katika kutenda kwetu au hata kutoa kwetu. Unaweza kujikuta ya kuwa unatoa ukiwa unamwangalia mtu, unatoa ukiwa unaangalia mahali. Kwa hiyo kuna muda unafikiria kwenye mafikirio ulio nayo ukajisahau ya kwamba aliyekuwa anapokea kutoka kwako ni Mungu, ingawa ni mwanadamu anayepokea. Nazungumza na mtu hapa, nataka nikufundishe jambo. Hakikisha, hakikisha, hakikisha kila unalolifanya laheri kwa ajili ya Mungu na uamini unafanya kwa ajili ya Mungu. Utanielewa kitu ninachotaka kuzungumza. Nasema hivi, hakikisha unalo liendea, nenda kwa sababu unaamini. Hauko peke yako, uko na Mungu. Unanielewa kitu ninachotaka kuzungumza? Nataka kusema hivi, ukiwa hivi utaishi na Mungu sana, na Mungu atajivunia wewe sana. Mungu atajivunia wewe sana. Na hii itakupa kupunguza mazingira yale mengi ambayo tumepoteza muda wetu mwingi kwa kujipendekeza kwa watu waliojeruhi mioyo yetu, badala ya kutumia muda huo kujipendekeza kwa Mungu. Maana yake itakupa kujipendekeza kwa Mungu aliye hai badala ya kujipendekeza kwa watu waliojeruhi mioyo yetu. Sina maana usiwe na watu kwenye maisha kwako, lakini hii ikikupa ufikra za namna ya kuweza kutafakari kwa namna hiyo, itakupa hatua moja kwenda hatua nyingine, nawe utaona kile ambacho Mungu amekikusudia kiweze kutokea kwenye maisha kwako. Kama ni kutoa sadaka, hakikisha kwamba unatoa kwa moyo wa imani, pasipo kuchoka. Toa kwa moyo wa imani. Nisikilize mtoto wa Mungu, hata wakati mwingine unatakiwa kufanya maamuzi. Fanya maamuzi kwa moyo wa imani, pasipo kuangalia mazingira, pasipo kuangalia watu wanasemaje. Wakati mwingine tunatakiwa kufanya maamuzi aidha ya kutoa kwenye mazingira magumu, lakini ndiyo yaliyobeba majawabu. Acha nikuibie siri, nimeona kwenye maisha yangu, nimeona kwa watu wanaoshuhudia. Kuna watu waliokutana na Mungu wakati ambapo walipotakiwa kufanya maamuzi yenye imani kwenye mazingira magumu wanayopitia. Umewahi kufikiri juu ya yule mama wa Sarepta, amebakiwa na mlo wake mmoja. Alafu angalia, Mungu anamwambia mpikie kwanza Elia. Sasa naomba tuulizane mimi na wewe. Kuna wakati nimekwambia kitu cha namna hiyo, ungekuwa unajiulizaje? Kuna namna ambavyo ungekuwa unajikuta ya kuwa unasema mtumishi, kwa kweli siwezi kukuelewa. Lakini hata kama ungetoa, lakini usingekuja kujikuta unatoa katika moyo wa imani. Na hapa tumepigwa wengi sana. Na hapa nazungumza tumepigwa wengi sana, kwa sababu wengi tunaangalia mazingira na wengi tunaangalia watu. Wakati mwingine Mungu anaposema na sisi kwenye ibada namna hii, hataki uangalie chochote, anataka ufanye maamuzi ya kwamba Mungu, nimekuja kwako, mimi ninakuona wewe, ninakuangalia wewe, katika hili nililo nalo ninajua hautaninyamazia, kuna kitu nitapokea kutoka kwako. Acha nikuhakikishie na nikuambie ya kwamba kuna jambo la heri ambalo litakalotendeka kwenye maisha kwako. Najifunza mambo mengi sana na kuweza kumwelewa Mungu, naweza kumwelewa Mungu ya kwamba kile ambacho Mungu anachokitaka ndani ya moyo wako ajae yeye kwanza, alafu mengine baadaye. Kwa hiyo ukija ukaangalia kwa mtumishi wa Mungu Daudi, utakuwa unaelewa kile ninachotaka kuzungumza. Daudi ni role model wangu kibibilia, na mimi naomba Daudi awe role model wa kwako kibibilia. Huyu Daudi alibeba kitu cha tofauti, kitu cha mno, kitu ambacho namna ulimwengu ulivyozungumza kwa against yeye, yeye hakuangalia namna ambavyo ulimwengu ulizungumza. Mazingira aliyopita against yeye hakuyaangalia. Kuna namna alimjua Mungu ambaye anaishi ndani yake, ambaye amemuita kwa ajili ya kuwa mtumishi wake na kuwa kuhani wake. Nataka nizungumze na mtu hapa. Ukirudi kwenye ile Zaburi ya 89 mstari wa 20 hata ule wa 23, Biblia inasema ya kwamba nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Bwana ukimfurahisha atakuona. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akuone. Mungu akuone kama mtumishi wake, akuone kama mfanyabiashara, akuone kama mfanyakazi kwenye hiyo ofisi, akuone kama mwanafunzi kwenye hiyo shule, kwenye hicho chuo. Bwana akuone, na Mungu akikuona amekufurahia. Bwana akikuona Amekufurahia. Mungu alipowaona wana wa Israeli alikumbuka agano. Acha nikwambie mama na baba unayenisikiliza, tengeneza mazingira. Hata kama watoto wako watabanwa na adui kiasi gani, lakini Bwana atawaona, atawaona na Bwana atafanya kitu kwa ajili yao. Ninaona hapa kuna prayer point nyingi ambazo Daudi anasema hapa, mkono wangu, mkono wako, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Hawa ni watu ambao Mungu ameamua kuwafurahia, Mungu ambao ameamua kuwaangalia, ambao mbingu pamoja na Mungu zinajivunia wao. Mimi mwenyewe Mwalimu Mlawi natamani Mungu anipe neema, neema ya kuishi mwaka huu, neema ya kutembea mwaka huu, ili Mungu aweze kujivunia mimi, nifanye jambo ambalo Mungu atajivunia mimi. Mungu asinione kuwa hasara, Mungu asinione kwamba nipo kama watu ambao wapo. Nisikilize mtoto wa Mungu unaotaka kunisikiliza, namna ya Mungu kujivunia wewe sio kwenda kanisani, sio kusikiliza maombi tu peke yake. Kuna cha ziada unachotakiwa kufanya. Kila unapojikagua unaona kuna wajibu, unaona kuna wajibu, unaona kuna wajibu. Mimi sijui ya kwamba wajibu ulio nao kwenye ufalme wa Mungu, ukiwa unatamani Mungu akubariki, ukiwa unatamani Mungu akuinue, ukiwa unatamani Mungu akupe cheo, una wajibu gani ulio nao kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Acha nikwambie ya kwamba tafuta sana, tafuta sana, omba sana hiyo neema ya Bwana ya wewe kumfurahisha, ambayo itakayomfanya Mungu, my God, my Lord, umfurahishe. Daudi anaambiwa na Mungu, Biblia inasema kwenye Zaburi ule mstari wa 22, adui hatamwonea wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Ukibahatika kupata muda, endelea kuangalia na mistari mingine kule, hata mingine, lakini nitatamani tuangalie hizi prayer point mbili hapa. Hizi prayer point ziko kama tatu, ziko kama tatu nne, ziko kama nne hapa. Natamani uweze kuangalia. Prayer point ya kwanza ni kupakwa mafuta matakatifu, yani kutengwa, yani kutengwa, kuachiliwa upako. Kuna upako utaachiliwa juu yako Mungu akikuona. Ikiwa Mungu amekufurahia, ikiwa Mungu amekufurahia, hata kuchoka. Wakati mwingine unapokosea utasikia moyo wa toba, utasikia moyo wa kumkimbilia Mungu, sio wa kumkimbia Mungu. Ndio maana ninasema Daudi, jifunze sana kwa Daudi. Daudi alipojua ya kuwa anakosa, hakuwa anakimbia kwenye uso wa Mungu, alikuwa anamkimbilia Mungu. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 51 unaelewa, na Zaburi nyingine tunaona unyenyekevu wa Daudi mbele za Mungu. Acha nikwambie kwamba mwaka 2024 Bwana akupake mafuta, akupake mafuta kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya hiyo biashara. Aliyepakwa mafuta na Bwana, aliye na upako wa Mungu kwenye eneo fulani, hawezi kuzuilika. Nchi haiwezi kuwa ukiwa, kwa maana itaitwa Beula. Nchi yako itaitwa Beula. Acha niseme maeneo unayotoka yataitwa Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na amekupaka mafuta. Ninaomba turudie maneno haya nyuma yangu, nitakuongoza kwenye hizi prayer point. Prayer point ya kwanza nimesema kupakwa mafuta. Ya pili ni mkono wake utakuwa thabiti juu yako, utakuwa thabiti kwako. Lakini prayer point ya tatu, adui yoyote hata kuonea. Prayer point ya tatu ni adui hata kuonea. Ya pili, mkono wa Mungu utakuwa thabiti kwako. Ya nne, ya tatu ni adui hata kuonea. Ya nne, bali ya nne, atawaponda watesi mbele yako na atawapinga wale wanaokuchukia. Kuna watu wanatuchukiaga bila sababu. Yaani kuna watu wanatuchukiaga, yaani kuna namna huwezi kujua tu, wengine hawasemagi, lakini kuna watu wanatamani hata kukuona jeneza lako liko mahali fulani, kaburi lako likiwa mahali fulani. Mwaka huu hatutakufa katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa tumeipania kwa kadri neema ya Mungu itakavyoachiliwa kwetu na kadri Mungu atakavyosimama na sisi kutuwezesha. Hatuwezi kwa akili zetu kumfurahisha yeye. Yeye ndiye anayetufundisha na yeye neema yake itatufundisha kumfurahisha yeye katika Roho Mtakatifu. Hebu rudia maneno nyuma yangu kwa imani. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya msalaba wako, asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya leo ya mwisho katika wiki hii, lakini ni mwendelezo katika wiki ijayo ya Jumatatu. Tunajiachilia mikononi mwako, tunaomba neema yako isiondoke kwetu, tunaomba uokovu wako usiondoke kwetu. Uturehemu na kutusamee e Bwana, uturehemu na kutusamee e Bwana. Ikiwa tumekuwa chukizo mbele za uso wako, tumesikia neno lako, tunatamani kumiliki kama kina Yoshua na Kalebi walivyokuwa e Bwana. Inawezekana tumejihesabia kuwa na haki, tumejikagua, hatutende dhambi hii, hatutende dhambi ile, hatutende dhambi ile, lakini imani yetu imekuwa ndogo kwako, tumejikuta tunaasi katika imani, na hawe Bwana hautufurahii. Nasi tunasogea mbele zako katika toba, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Sema tunaomba rehema. Hebu tubu mbele za Bwana. Unajua kuna mahali ulijikuta umejikatia tamaa, huko nako ni kumfanya Mungu aone chukizo, uendelee kumchukiza Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana, anasikia. Omba mbele za Bwana anasikia. Omba mbele za Bwana anasikia. Kuna watu watakaomfurahisha Bwana katika siku ya leo, na kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuwaingiza katika kumiliki. Kama Yoshua na Caleb anasema ya kwamba ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza. Nami nakuombea kwa Bwana, nami nakuombea kwa Bwana katika jina la Yesu, aipokee toba yako, apokee toba yako, akurehemu elfu elfu, akusamee maovu yako yote, akutakase na dhambi zako zote, ao wasamee ule uovu wa familia, yale mambo yaliyotendeka na watu waliotutangulia, waliohesabu na kuachilia laana, waliohesabu na kuachilia mikosi na balaa ambayo ni hasira na ghadhabu ya Mungu iliyosimama kinyume chetu. Sisi tumesimama e Bwana, tunaomba hiyo toba yako, tunaomba hizo rehema zako, tunaomba huo wokovu wako usimame pamoja na sisi, usimame pamoja na sisi, utusaidie e Bwana, utusaidie e Bwana, utusaidie e Bwana. Ikiwa kizazi chetu katika familia yetu kimekuwa chukizo mbele za uso wako, kwa sababu kuna mambo yalitendeka, kwa sababu kuna ubaya ulitendeka, nami nasimama kama kuhani wako, ninaomba rehema e Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana wamekusanyika katika huduma hii ya nguvu ya maombi. Wote wanakuangalia wewe Mesia, wote wanakuangalia wewe Bwana. 2024 nao wanaamini ya kwamba ikiwa wewe utawafurahia, utawaingiza katika zile milki, utawaingiza katika zile ahadi zako walizokuwa nazo. Ni kweli Bwana, vita imepamba moto. Ni kweli Bwana, upinzani umekolea. Ni kweli Bwana, hakuna kinachoendelea, lakini Bwana hatukati tamaa. Acha tuzungumze kama Yoshua na Caleb Bwana, jinsi walivyokuangalia wakasema ya kwamba ikiwa wewe unatufurahia utatuingiza katika hiyo nchi. Baba, ninakuomba utupe neema hiyo, utupe neema hiyo maisha yetu, utupe neema hiyo kila jambo tutakalolifanya, jambo lolote tutakalolifanya, tupe kufanya jambo ambalo Bwana wewe Mungu mtakatifu utatufurahia, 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 utatufurahia sisi na watoto wetu, utatufurahia sisi na uzao wa tumbo letu, uzao wa viuno vyetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tusaidie tu e Bwana, tusaidie tu e Bwana. Kama mtumishi wako ulimwona Daudi, ni kwa sababu ulimfurahia, ni kwa sababu ulimfurahia, ukamwingiza katika ufalme wako, ukampaka mafuta, ukampaka mafuta. Leo hii e Bwana, naachilia upako wako, ninaomba upako wako wa kimbingu e Bwana, wapake mafuta wakina mama hawa kwa ajili ya kazi wanazozifanya, kwa ajili ya majukumu walio nayo, kwa ajili ya wakina baba hawa na majukumu walio nayo, kwa ajili ya wanafunzi hawa na majukumu walio nayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba wapake mafuta, ninaomba wapake mafuta. Achilia hiyo new fresh anointing juu yao e Bwana, juu yao e Bwana, juu yao e Bwana, wapokee.
Upako mpya, wapokee upako mpya, kwa kuwa Bwana unawafurahia tena, unawafurahia tena. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba e Bwana, neema iliyokuwa juu ya Daudi mtumishi wako itembee na sisi, neema ya kuvushwa kwenye kila maeneo ya uharibifu itembee na sisi e Bwana. Ndio maana tumesimama na Zaburi hii ya 89 katika maombi haya na prayer point tulizo nazo. Baba, utupake mafuta kwa upya, utupake mafuta katika utumishi, utupake mafuta katika biashara, katika nafasi na majukumu kwenye taasisi mbalimbali tulizoko, utupake mafuta kwa majina yetu uliyoyataja kwa jina, kwa kinywa chako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ule upako wa Beula uwe juu yetu sasa, uwe juu yetu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunaomba e Bwana, na mkono wako uwe thabiti, na mkono wako ututie nguvu, ututie nguvu. Ndio maana imeandikwa, furaha yako Bwana ni nguvu zetu. Tunaomba mkono wako unapokuwa thabiti kwetu Baba, ututie nguvu. Yako mengi ambayo hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi e Bwana kama wazazi, hatuwezi e Bwana kama walezi, kama watu ambao tuna maono tuliyoyaandika hapa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, usimame utusaidie hima, utusimame utusaidie hima, utuwezeshe sawasawa na neema iliyoko ndani yako, neema ambayo inayomiminika kutoka kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakusina, tunakuomba e Bwana, adui hata tutesa, adui hata tuonea tena, wala mwana wa uovu hata tutesa, adui hata tuonea, wala mwana wa uovu hata tutesa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Wameonewa na magonjwa, wameonewa e Bwana na mambo magumu kwenye maisha ya kwao wanayoyataja kwenye maombi haya. Mungu mtakatifu mfalme, kila wanapojaribu kupiga hatua hawawezi kupiga hatua. Baba mtakatifu, Baba, Baba mtakatifu, Baba, angalia kwa jicho lako la huruma, angalia kwa jicho lako la huruma, tutetee Baba, tutetee Baba, tutetee Yesu, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tutetee katika neema yako, tutetee katika neema yako. E Mungu mtakatifu, hawa adui magonjwa, hawa adui madeni, hawa adui e Bwana umaskini, hawa adui kukataliwa, roho zozote zile, mapepo, majini yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunaomba utizame, Mungu tunaomba uangalie Bwana, usimame na sisi katika hiyo neema yako, katika huo uweza wako, katika hizo nguvu zako, dhihirisha tena kwa upya, dhihirisha tena kwa upya. Baba tunakuamini tena, Baba tunakuamini tena kwamba wewe una uweza, kwamba wewe una nguvu, kwamba wewe una mamlaka, katika jina la Yesu. Kwa kuwa Bwana anatufurahia, Bwana atatutendea makubwa, Bwana atatutendea makubwa. Adui hatatuonea tena, wala mwana wa uovu hatatutesa tena. Hao wachawi, hao waganga hawatatutesa tena katika kazi za mikono yetu, katikati ya maeneo yetu, kwa maana upako wa Beula utakaa juu yake katika jina la Yesu. Hakutakuwa na ukiwa tena, hakutakuwa na ukiwa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umeahidi e Bwana, unapotufurahia, ikiwa unatufurahia, utamponda watesi wetu, watesi wetu mbele yetu e Bwana, mbele yetu utawapiga wale wanaotuchukia, wale wanaotuzulia mabaya, wale wanaotuwaza kinyume na sisi. Umesema utawapiga. Rapa kozanda rabazika ropo koria bazata yandeke teribo zaka rabakuria arabozeke pando robozika yanda rabakuria bazaka. Ninaona neema ya Bwana ya kupiganiwa hapa, ya kupiganiwa, kwa kuwa ikiwa Bwana anakufurahia, dada Yangu, ikiwa Bwana anakufurahia mama yangu, karabosatarabasaka, baba yangu, kaka yangu, ikiwa Bwana anakufurahia, kuna kitu anakifanya, kuna kitu anakifanya. Hata kama kuna mtu aliyekutesa au anayekuchukia unayemjua, hebu mwachie ndani ya moyo wako, mwachie tu ndani ya moyo wako. Bwana anapambana naye sahihi, Bwana anapambana na yeye sahihi. Wewe mwachie, mwachie, mwachie. Bwana anapambana na yeye sahihi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako e Bwana zidhihirike, e Bwana zidhihirike, e Bwana. Tuende kwa nani Bwana wakati kwako yapo maneno ya uzima? Tuende kwa nani Bwana wakati kwako ipo nuru ya kweli, ipo nguvu ya kweli. Bwana tunaomba utufurahie, utufurahie Bwana, katika jina la Yesu, katika neema yako Bwana, utupe neema hiyo ili utufurahia, ili utufurahie Bwana, ili tuzipokee nguvu zako, ili tuzipokee nguvu zako. Asante kwa kutufurahia katika siku ya leo. Katika siku ya leo tunamiliki na kutawala miliki zetu, tunamiliki na kutawala miliki zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Pokea new fresh anointing, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani na kuamuru toka, achia sasa. Bwana ametufurahia, Bwana ametufurahia. Tunaingia na kumiliki sasa, tumeingizwa na kumiliki sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea huo upako, pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu, pokea huo uwezo, pokea, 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 pokea. Bwana anaifurahia biashara yako, anafurahia maisha yako, anafurahia uchumi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana atakupa kuyafanya yanayompendeza, kuyafanya yenye imani, kuyafanya yanayomfurahisha. Bwana anakupa 2024. Usijizuie Bwana anapokupa, Bwana anapokupa, usiangalie mazingira, mwangalie yeye Bwana, mwangalie yeye Bwana. Mwambie unaweza, mwambie una nguvu, mwambie una mamlaka. Rabo seke porabasika yondo korobo sikiria mandoko robosaka yanda katarabasaka yando korobo sikiria mandoko robosaka. Tabiri juu ya 2024, Bwana anakufurahia, utapokea mamlaka, utapokea kumiliki, utapokea heshima. Bwana anakufurahia. Upako uliokuwa juu ya Nehemia wa kufurahiwa na Bwana na kujenga ukuta wa Yerusalemu, na Bwana akufurahie ujenge vile vyote ambavyo hukuwahi kujenga. Bwana akufurahie, Bwana akufurahie. Mungu akupe neema, akupe neema ya kufanya jambo ambalo utakuwa ni la kumfurahisha katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana akufurahie katika utoaji wako wa sadaka. Bwana akufurahie katika kumpenda yeye na kuwajali wengine. Bwana akufurahie katika namna ambavyo umeiweka misingi yako katika neno lake. Bwana akufurahie namna unavyotembea katika neno lake. Bwana akufurahie wewe, akufurahie wewe, akufurahie wewe, na kile ambacho kimemfanya Bwana akufurahie kiwe urithi hata kwa watoto wako, hata kwa watoto wako uliowazaa, kitaingia kwako baada ya kwako. Karabashanda kitaingia kwa watoto na uzao wako hata baada ya kwako. Hawatapita kwenye lile jangwa, hawatapita kwenye yale ile aibu, ile aibu, ile jangwa la aibu. Kwa jina la Yesu Kristo watapita mahali alikokusudia Bwana. Njia yao itakuwa ni njia ya kuongozwa na Bwana, ya kuongozwa na Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Iende mpaka kwenye kazi ya mikono yako, iende mpaka kwa watoto wako, iende mpaka nyumbani kwako. Oh, hautakufa kabla ya muda. Bwana anakufurahia, Bwana anakufurahia. Bwana, ikiwa Bwana anakufurahia, hautaona mauti kabla ya siku zako. Bwana atakupa miaka yenye kushiba, miaka ya heri, miaka ya baraka katika jina la Yesu, na utimamu katika mwili wako kama Musa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapokea hiyo neema yako kufurahisha wewe. Bwana utufurahishe, Bwana na wewe ufurahi. Ikiwa Bwana anakutufurahia, anatufurahia, tutakwenda kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Furaha ya Bwana isambae, furaha ya Bwana itembee na wewe. Sema natembea na furaha ya Bwana, tembea, natembea Na furaha ya Bwana. Bwana ananifurahia kuanzia sasa. Katikati ya maombi haya ananifurahia na atanifurahia nitokapo na niingiapo, nikaapo na nilalapo. Bwana atanifurahia. Kiri kwa kinywa chako, Bwana atanifurahia, atanipa kuona vile ambavyo sikuwahi kuona, kumiliki vile ambavyo sikuwahi kumiliki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea hiyo neema sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Raba shota raba zika ramando ropokoria bazata raba yondelebrazopa jopalakatizopa yande rabazika ropokoriaba aratelabro kozopa yamanda zekatila bragazita. Mungu anakufurahia dada, anakufurahia, anakufurahia wewe na uzao wa tumbo lako, wewe na nyumba yako. Bwana anakufurahia, Bwana anakufurahia, anakufurahia. Araboze pala toroboze kepo rakata arabazope lakati raboza yando korobo sheketeriama rabazope leprakato yendeli abazopakate yando roboza kapa ropokoriaba yandela brazopa yande kata yanda karabo seketerizota. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, utupe kukufurahisha, utupe kutufurahisha, kukufurahisha Bwana mwaka huu 2024. Maono yetu ya kufurahishe Bwana, uyafurahie Bwana. Furaha yako ionekane kwenye haya maono, yaonekane kwenye haya maono, yaonekane kwenye haya maono, yaonekane, yaonekane, yaonekane katika jina la Yesu Kristo. Uzifurahie na sadaka wanazokutolea na watakazokutolea, e Bwana. Wale walioweka nadhiri zao za mwezi, wale walioweka nadhiri zao kwenye huduma hii, Bwana uwafurahie, Bwana uwafurahie, Bwana uwafurahie, wasiwe chukizo mbele zako. Haya ni maombi yangu niliye kuhani wako Baba, uwafurahie, wafurahie Bwana wale wanaoinua huduma, wale wanaoinua huduma za wengine, wale ambao Bwana wanaosimama kwa ajili ya kutangaza ufalme wako kwa njia ya kile ambacho umewabariki Bwana, kizidishe, wafurahie Bwana, wafurahie Bwana, kizidishe. Haya ni maombi yangu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana azikubali sadaka zako na dhabihu yako. Wewe unayenisikiliza, Mungu akuongoze katika njia ya kwake na akufurahie mwaka huu. Bwana akufurahie na kuone kama Daudi, akupake mafuta yake kwenye kila jambo. Pokea neema mpya, pokea, pokea kumiliki na kutawala, kwa kuwa Bwana amekufurahia na Mungu aliye hai atakufurahia mwaka huu. Yoshua na Caleb anawaambia, ikiwa Bwana ametufurahia, ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza. Okay, hujaelewa labda. Wale ambao Bwana hakuwafurahia hawakuingia, wale ambao hawakuamini, lakini wale walioamini Bwana aliwafurahia. Nisikilize ninachotaka kukuambia, usijaribu kumweka Mungu wako kwenye mizani yoyote ile, wala tatizo ulilo nalo kuliweka juu ya Mungu wako. Muamini Mungu 100%, anakwenda kuyafanya yale yote aliyoyaahidi. Sema amen. Amen. Mungu wa mbinguni abariki na aipokee sadaka yako wewe ambao unaachilia sadaka yako, uliyetoa sadaka yako ya fungu la 10, sadaka yako ya mwisho wa mwezi, sadaka yako ya nadhiri. Kila mtu kwa namna ya kwake anavyoguswa ndani yake, Mungu azitakabali na kuzipokea, na Bwana akatende jambo juu yako. Ninakuombea na nitaendelea kukuombea siku zote, wewe ambaye Mungu amekupa neema hii, akufurahie mwaka huu na utaona matokeo. Ikiwa Bwana anatufurahia, utaingizwa tu. Amen. Mungu akubariki sana. Lakini naomba nitoe tangazo moja muhimu, lile kongamano la uzao Kilimanjaro Family Prayer Network na Graceful Foundation wakishirikiana na watumishi mbalimbali ambao walifanya hivyo mwaka jana. Wale wanaofahamu tulilitangaza sana, na mimi nikiwa miongoni mwao ambao nilihudhuria hilo kongamano. Nakumbuka lilikuwa ni kongamano lenye baraka ambalo Kilimanjaro Family Prayer Network waliandaa. Wameandaa wale kwa namna ile Na sisi hatuna budi kuweza kushiriki nao na kuweza kuachilia zile baraka ambazo Mungu ametupa kuziandaa. Lakini niombe ya kwamba unakaribishwa kabisa, unaweza ukajiandaa mapema, unaweza ukajiandaa mapema kabla ya muda kwenda. Mapema na hata kwa kujiandikisha, na ikiwezekana kuna gharama ndogo tu ya malazi ambayo itakayokuwapo ili uweze kuhudhuria hizi baraka. Ni pale Kilimanjaro, ni pale Kilimanjaro litakapofanyika kongamano hili litakaloanza Alhamisi mpaka Jumapili ya Machi 7 mpaka Machi 10, muda ukiwa ni saa 9 hadi saa 12 jioni. Ukumbi ni wa YMCA. Wale wanaofahamu ukumbi wa YMCA sio mgeni pale, uko karibu na stendi ya Moshi mjini, kutokea Moshi mjini na pale sio mbali. Kwa hiyo unaweza ukaulizia tu na ukafika. Ni kuanzia Machi 7 hadi Jumapili ya tarehe 10. Kwa kweli sio jambo la kukosa. Iwe ni safari yako ya kiimani. Hebu njoo, nitakuwepo mimi na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu wengi ambao watakao kuwepo, mtumishi wa Mungu Mwalimu James Kamera akishirikiana na watumishi wengine. Kwa kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kuwataja na utaona waliokuwa nao. Tumealikwa pale kwa ajili ya kwenda kumtangaza Kristo, lakini tunakaribisha sio kwa ajili ya Kilimanjaro tu peke yake, watu kutoka maeneo kadha wa kadha. Njooni tumlingane Bwana, njooni tuombe mbele za Mungu aliye hai. Hii ni 2024. Njoo twende kwa tofauti na Bwana atafanya. Unauliza mwalimu, nataka kujua mawasiliano zaidi, kuuliza chochote kile, naomba nikuachilie namba hii. Namba zinazohusu juu ya waratibu wa kongamano hili ni 0713 567 813 au 0657 144 336. Mungu wa mbingu na nchi awabariki ninyi nyote, na Mungu aendelee kuwapa maandalizi mema ya namna hiyo. Hii ni Januari. Mungu ikiwa ametufurahia atatuingiza kwenye ile nchi, atatuingiza. Nchi yako haitaitwa tena ukiwa, itaitwa Beula. Anasema kwenye ile Isaya ambayo tumeisoma, kile kitabu cha Isaya ambacho tumesoma pale, mnakumbuka ya kwamba amesema ya kwamba nchi yako haitaitwa tena nini? Haitaitwa tena, haitaitwa tena ukiwa, wala haitaitwa tena ukiwa. Ukisoma ile Isaya 62 mstari wa 4 ndio ulikuwa msisitizo wetu, ili uweze kuelewa. Anasema nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia. Kwa kuwa Bwana ananifurahia, naitwa Beula. Maeneo yangu yote ninayomiliki, ninayowekeza, nitakayoyaendea yataitwa Beula, yatanizalia, kwa kuwa Bwana ananifurahia. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuagane na ile salamu yetu ya Wagalatia 6:17. Usisahau kulike hapo na kushare ibada hii kwa kadri uwezavyo, lakini wewe ni mgeni, hakikisha kwamba una subscribe. Lakini tutaendelea siku ya Jumatatu. Jumamosi na Jumapili tuna break ya mapumziko. Jumatatu tunaendelea siku ya 14. Naomba tuagane. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ubarikiwe sana Mwalimu Renald Mlawi. Shalom shalom.